إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, katika khutba iliyopita ya Ijumaa iliyopita tulizungumzia umuhimu wa kuisoma dini ya kisheria, umuhimu wa kuisoma ilmu, na tukatoa maelezo ya kutosha katika hilo. Tukataja akwali mbalimbali za wanawazuoni wakizungumzia ilmu, inazungumzia ilmu ya kisheria. Tukaitaja kauli ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala aliposema wal muradu bil ilm, na makusudio ya ilmu al-ilmu shar'i, ni elimu ya kisheria, alladhi yufidu ma'rifata ma yajibu 'ala al-mukallaf min amri dinihi fi ibadatihi wa muamalatihi, elimu ambayo inafidisha kujua yaliyo wajibu juu ya mtu mukallaf, mtu ambaye amekalifishwa na sheria, yani aliye na akili, aliyebaligh, ambaye anaandikiwa thawabu na madhambi anapofanya amali katika jambo la dini yake, kadhalika katika ibada zake na miamala yake anayoifanya. Wal ilmu billahi wa sifati, na elimu ya kumjua Allah na sifa zake. Wama yajibu lahu min alqiyami biamrihi, na yale ambayo ni wajibu kwake yeye katika kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tanzihi 'anil naqais, na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mapungufu mbalimbali. Hiyo ndio ilmu inayokusudiwa ayuha nas, elimu inayomfanya mtu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha qala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala fi kitabi, na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Usul Thalatha ambacho ni maarufu kwenu nyinyi, ameyataja hayo. Anasema i'lam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail, jua akurehemu Allah kwamba ni wajibu kwetu sisi wanaume kwa wanawake, waungwana kwa watumwa, kuyajua mambo manne. Jambo la kwanza alitaja ni al-ilmu, ni elimu. Kisha akaitafsiri elimu inayokusudiwa huwa ma'rifatullah, nayo ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma'rifatu nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, na kumjua nabii wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma'rifatu dini al-islam bil adillah, na kuijua dini ya Uislamu kwa dalili. Hiyo ndio ilmu.
Kisha akataja mengine katika vipengele vinavyotakiwa Muislamu kuvifahamu. Ayuha nasu ibadallah, sisi tuna wajibu wa kuitumikia hii ilmu, kwa sababu elimu hii ndiyo dini. Tulitaja katika khutba iliyopita kwamba ibada zote unazozifanya wewe mzunguko wake ni ilmu. Hakuna ibada hata moja unayoifanya isipokuwa inahitajia elimu, kuanzia swala yako, funga yako, utakapooa ndoa yako, haji yako, miamala yako unayoifanya, matangamano na watu, yote yanahitajia mwongozo wa ilmu. Vile unavyoishi adhkar, mtu anatakiwa aishi na adhkar, na adhkaru sabahi wal masaa, adhkaru duburi kulli sala, adhkaru khuruj min almanzil, rujuu ila almanzil, na nyinginezo katika adhkar. Wewe Muislamu lazima ulazimiane nayo hayo na uyafahamu. Kwa ufupi, inatakiwa ufahamu yale ambayo wewe unapoishi ni wajibu kuyafanya mambo hayo kwa usiku wako na mchana wako. Hayo mambo ni wajibu uyafahamu wewe Muislamu. Vipi mtu unaishi huyajui mambo ambayo ni ya msingi kwako wewe, ambayo yako baina yako, imma uingie peponi au motoni. Ukiacha mambo hayo unaingia motoni, wal billah, na ukiyafanya ni sababu ya kuingia katika janna. Vipi uishi bila kuyajua? Lakini pia tukaeleza kwamba tuna maraki sisi, alhamdulillah, maraki za Ahlus Sunnah wal Jamaa. Miongoni mwa hizo ni hii hapa, naye shekhe wenu Sheikh Muhammad hafidhahullah ta'ala na wengineo katika mashaikh ambao wamesimamia jambo la kufundisha ilmu, kuwatoa katika ujinga ambao watu wako nao, kuwapeleka katika huda, uongofu na ilmu. Lazimieni na misikiti hii, kwa sababu hii misikiti ni hujjatul lakum au alaykum ayuha nnas, ni hoja kwenu nyinyi au dhidi yenu. Lakini kadhalika inatakiwa tuwasomeshe watoto wetu ilmu, kwa sababu umekuwa ni mtihani, watu wengi hawaipendi ilmu na wala hawapendi watoto wao kuisoma ilmu. Na hii ni dhima mbele Allah jalla wa ala. Tutakuja kuulizwa siku ya kiyama juu ya jambo la neema tuliyopewa ya ilmu, tumefanyia kazi kitu gani, na hii neema ya Uislamu tumeifanyia kazi gani? Inatakiwa tuwe mfano sisi, tuige mfano kwa waliotutangulia sisi, namna walivyokuwa wakihudumia ilmu na kuipa sharafu na utukufu na kuwahimiza watoto wao kuisoma ilmu, na kadhalika kulisimamia jambo la dini yao ya Uislamu kwa njia ya ilmu. Huyu mama yake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, Jabal Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, alihozi ilmu mpaka amefikia baadhi ya wanachuoni walioshuhudiana naye wanasema hatujawahi kuona mfano wake. Ikiwa Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala sio Sheikhul Islam, basi hakuna Sheikhul Islam. Namna alivyokuwa ameihozi ilmu, Allah alimpa hujaj na barahin mallahu bihi alim. Leo sisi tunatakiwa tuige mfano watu kama hawa, na kadhalika tuangalie walipita njia gani mpaka kufikia malengo waliyofikia, na Allah kaondosha katika dunia hii, wameacha athari kubwa ya ilmu. Huyu hapa mama yake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Sasa kisa hiki kwa sababu ni ibra kwetu sisi na ni mazingatio, na hasa kwa wazazi ambao wanaichukia ilmu na kuwakataza watoto wao kuisoma ilmu, na mashaikhi mbalimbali maduat ambao wanazuia watu kuisoma elimu ya dini kwa kudhania kwamba eti watu wao wakisoma dini watakuwa na njaa, na madai ya uongo ya kusema kwamba lazima mtu awe na macho mawili. Kuna madai ya watu waongo kwamba lazima mtu awe na macho mawili, uwe na huku na huku. Madai haya utaambiwa utakapokuwa unaishughulisha jambo la ilmu ya dini na sio katika ilmu dunia ad-dunyawi. Utaambiwa lazima uwe na macho mawili, najua ulimwengu lazima ujue hiki. Lakini ukiwa unasoma elimu ya dunia huwezi kupata mwongozaji huyo kuambiwa kwamba wewe lazima una macho mawili. Ittaqullah ayuhan nas, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala siku moja alimwandikia barua mama yake akiwa Misri, akimtaka udhuru wa kwamba yeye hawezi kufika huko kwa mama yake, na anamuomba udhuru wa kuwa yuko mbali na mama yake kwa sababu ya kumhudumia na mengineyo. Lakini jambo kubwa ambalo analifanya ni kuieneza dini ya Allah na kuisoma na kuisomesha. Sasa haishangazi kwa mtu kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kusema maneno haya rahimahullah ta'ala. Mshangao unakuja kwa majibu ya mama yake baada ya kupokea barua ile. Alipopokea barua ile, mama yake Sheikhul Islam rahimahullah ta'ala asema, Waladi alhabibu radhi, mwanangu kipenzi mwenye kuridhiwa Ahmad ibn Taymiyyah, wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu wa ridwanuhu. Fa innahu wallah, asema kwa hakika mambo yalivyo, na hapa kwa Allah, limithli hadha rabbaitu, kwa mfano wa hilo nalolifanya huko katika miji ya watu, ndio maana mimi nilikulea kwa ajili ya kazi hiyo unayoifanya. Walikhidmati alislam walmuslimina nadhartu, na kwa ajili ya kuihudumia Uislamu na Waislamu niliweka nadhiri kwako wewe, nikakuweka nadhiri kwa Allah jalla wa ala. Wa ala shara'i ad-din allamtuk, na juu ya sheria za dini ya Allah jalla wa ala nimekufundisha mimi. Wala tadhunnanna ya waladi, na wala usidhani kabisa ewe kijana wangu, anna qurbaka minni ahabbu ilayya min qurbika min dinik wa khidmatika lilislami wal muslimin, kwamba kuwa karibu na mimi kwako wewe, kuwa karibu na mimi kunapendeza zaidi kwangu mimi kuliko ninavyopendezeshewa na kuwa wewe karibu na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuutumikia Uislamu na Waislamu. Fi shatta al-amsar, katika miji mbalimbali. Bal ya waladi, bali ewe kijana wangu, inna ghayata ridai alaik, hakika ukomo wa radhi zangu kwako wewe, ili nikuridhie ukomo wa radhi, la yakunu illa biqadri ma tuqaddimuhu lidinika walilmuslimin, haiwi radhi zangu mimi kwako wewe isipokuwa kwa kadri utakavyohudumia Uislamu, dini yako ya Uislamu na Waislamu. Wa inni ya waladi, na kwa hakika mimi ewe kijana wangu, lan as'alaka ghadan amama Allah, sitokuuliza kesho mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, ambu'dika anni, kwa nini ulikuwa mbali na mimi, ukunitumikia mimi, kuninunulia sukari, ukuninunulia ngano, kunijengea nyumba. Hayo mimi sitashughulika nayo kuuliza mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Lianni a'lamu aina wa fima ant, kwa sababu mimi najua ni wapi na ni kitu gani unachokifanya. Walakin ya Ahmad, lakini ewe Ahmad ibn Taymiyyah, saasaluka amama Allah wa uhasibuk, nitakuuliza mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, in qassarta fi khidmati dinillahi wa khidmati atba'ihi min ikhwanika almuslimin, nitakuuliza mbele za Allah subhanahu wa ta'ala utakapozembea katika kuhudumia Uislamu na kuwahudumia wafuasi wa Uislamu katika ndugu zako hao Waislamu. Hayo ndio nitakayokuuliza mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Radiyallahu ank, akuridhie wewe Allah, wa anara bil khairi darbak, na aing'arishe kwa khairi njia yako unayoipita katika jambo la kuihudumia dini ya Uislamu. Wasaddada khutak, na afanye sawa mapito yako unayopita. Waja'alani Allahu wa iyyak tahta dhilli arshi arrahman yawma la dhilla illa dhilluh, na anikusanye mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala chini ya kivuli cha Arrahman siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah jalla wa ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya ndiyo maneno, majibu ya mama huyu ambaye ameleleka katika misingi ya Uislamu. Sisi inatakiwa tuige, tuupende huu Uislamu, na kadhalika tuwahimize vijana wetu kusoma dini. Hali tuliyokuwa nayo hairidhishi ayuhannas. Vijana wengi hawapendi dini kwa sababu ya wazazi wao. Anamsikia mzazi kila siku aliponda jambo la dini na watu waliosimamia dini. Vipi atasimama sawasawa mtoto huyu? Kaifa yastaqimu dhill? Vipi kitasimama kivuli hali ya kuwa mti umepinda? Mti wenyewe umepinda alafu kivuli kisimame? Haiwezekani. Kwa sisi tutakaposimama sawasawa wazazi, basi tufahamu kwamba tutapata kizazi kilichochema chenye kuisimamia dini, kwa sababu katika Uislamu na ilmu ndipo kunapatikana salah ya dhurriya, salah ya bilad na kadhalika, ndipo kunapatikana salah ya dini yetu ya Uislamu. Miji inatengamaa kwa sababu ya dini ya Uislamu na ilmu. Watu wanaposomeshana elimu wanaacha ujambazi, uporaji, wizi, ulevi na vinginevyo, wanaviacha wanapokuwa wamesimama sawasawa katika kujifunza dini yao. Wa illa watu wataharibikiwa jambo la dini yao na dunia yao. Nasallallahu al-afiyata wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، ndugu zangu Waislamu, hii ilmu ya kisheria inachukuliwa kwa watu wake ambao wamesimama sawa sawa katika dini yao ya Uislamu, kwa kuwafundisha watu kitabu cha Allah, kuwaelekeza watu katika kufuata Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Na ilmu haichukuliwi kwa ahlul bid'ah wal ahwa alladhina yudilluna an-nasa bighairi ilm wa yasudduna an-nasa an sabilillah. Ilmu haichukuliwi kwa ahlul bid'ah wal ahwa ambao wanawazulia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwapoteza watu katika njia ya haki. Tusipoisoma ilmu hii na kuihudumia, ayuha nas, tutapotea na tutakuwa hatuna msimamo. Kila mzungumzaji atakuwa ni shekhe wako, kama tulivyoeleza katika khutba iliyopita, kwa sababu wazungumzaji wamekuwa wengi na kila mmoja anadai yuko katika haki. Vipi utamjua mtu wa batili na mtu wa haki? Utabaki katika kudangana na kushangaa jambo la Waislamu linavyokwenda, na utabaki katika lawama za wale wanalaumu kwamba mashehe wanatupoteza, kwa sababu hutaki kukaa katika durusi za ilmu ambazo zinafundishwa na watu waliosimama katika haki. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza hadithi alipokea Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma عند al-Bukhari wa عند Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza hali ya watu watakapoipuza ilmu, namna watakavyokuwa wanaishi kwa tabu na shida katika jambo la dini yao, na watadanganywa sana na watadanganyika. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an, hakika Allah subhanahu wa ta'ala haichukue ilmu kwa kuinyakua, yantazi'uhu min al-ibad, akainyakua kutoka katika vifua vya waja. Allah hana utaratibu huo wa kwamba mtu alilala amehifadhi Qur'an, amehifadhi sunan, ni mtu faqih alim, alafu ameamka asubuhi hajui hata alif. Hii si katika mwenendo wa Allah jalla wa ala alkauniyya, walakin yaqbidu alilma biqabdi alulama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huinyakua ilmu na kuichukua ilmu kwa kuwaua wanawachuoni wenye ilmu, hatta idha lam yubqi aliman, mpaka itakapofikia hatua hakumbakisha mwanachuoni hata mmoja. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watawafanya watu viongozi wajinga. Fasuilu, viongozi hao wajinga wataulizwa, faaftau bighairi ilmin, watatoa fatwa pasi na elimu. Fadallu wa adallu, watapotea wao na watapoteza wale wanaowasikiliza. Na hiyo ndio hali tuliyokuwa nayo sasa, pale tulipoipuza ilmu na tukakataa kukaa katika durusi za ilmu, twadanganywa na kila mzungumzaji. Watu wanaozungumza kwa lugha ya dini na niaba ya Waislamu ni wengi, lakini kabla ya kuingia katika mifano ya watu mfano wao, nataka nitoe nasaha zikiwa ni kwangu mimi na kwa wale wanaozungumzia dini ya Allah Jalla wa Ala, waliopewa nyadhifa na Waislamu, wasimamie mambo ya Waislamu. Falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida, wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala na waseme maneno ya sawasawa, wasiwapoteze watu. Vyeo mlivyopewa ayuhal umana, mfahamu kwamba mtaulizwa mbele za Allah jalla wa ala, na mjiandae na majibu. Msighurike na vyeo hivyo, wala msighurike na uhai wa dunia. Haya maisha ya dunia ni maisha mafupi. Ukiishi miaka mingi ni miaka 100. Pengine mimi na nyinyi hapa tunaozungumza na wasikilizaji, baada ya miaka 100 ijayo hakuna atakayekuwa yuko hai. Ma gharraka bi rabbikal karim, kitu gani kinakughuri wewe ukamwacha Mola wako Allah jalla wa ala, ukafuata dunia kala kupitia dini yako, ukasema uongo hali yako unajua kwenye nafsi yako kwamba ni uongo, ukawapoteza watu na watu wakakusapoti. Na watu kwa sababu hawataki dini watawasapoti mashehe juhali, watapotea wao na watapoteza wenzao. Na hii ni hatari ayuhannas. Viongozi wamuogope Allah jalla wa ala, wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquh, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala Na mfahamu kwamba mtakutana naye. Wewe danganya, wadanganya Waislamu, uzungumze maneno kwa talbis na maneno ya uongo, na hali yako unajua kwenye nafsi yako kwamba wadanganya Waislamu, halafu uje ukutane na Allah jalla wa ala ubebe mzigo wa Waislamu uliowapoteza. Nasallallahu alafiyata wassalam. Kwa munasaba wa hadithi hii, kuna shekhe mmoja kama mwezi mmoja uliopita aliwekana mitandaoni, aliulizwa ndo haya, fasuilu faaftau bighairi ilm fadhallu wa adallu. Aliulizwa kuhusu unabii, wasemaje kuhusu baadhi ya watu wanaodai unabii? Akajibu kwa mujibu wa maslahi yake, kwa ajili ya kutetea maslahi yake na cheo alichokuwa nacho. Katika maneno aliyozungumza akasema kwamba sisi Waislamu jambo la unabii lishakatika, halipo tena, na ni haki kwamba Uislamu unabii ushakatika na hauendelei tena, lakini kwa wenzetu unabii unaendelea. Kwa hiyo hakuna kuzozana katika hili. Akasoma vifungu katika Bible kwamba fulani asema hivi, huyu fulani asema hivi, akavikusanya vile vifungu na kuwaeleza Waislamu, jamii ya Waislamu inayomsikiliza, na ni shekhe huyo anazungumza kwa mujibu wa ushekhe wake kwamba hao hawana neno, kwa hiyo hakuna haja ya kuzozana katika hili. Ittaqillah, muogope Allah jalla wa ala, ewe shekhe, na ujue kwamba utakutana Allah jalla wa ala. Na watu kwa sababu hawajui dini wanamsupport katika hilo. Umezungumza kwa ufasaha, mashehe wote wangekuwa kama wewe, safi sana. Mtu kama huyu asipowekwa sawa katika maneno yake anawapoteza watu na yeye anahurika, na litamwangamiza hilo asipokuwa makini. Amuogope Allah jalla wa ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza sisi kwamba amemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya watu wote. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, qul ya ayuha nas, sema enyi watu. Hapa haimvui mtu yeyote, imma awe ni Muislamu au kafir. Inni rasulullahi ilaikum jamia, hakika mimi ni mjumbe wa Allah kwenu nyinyi nyote. Nyote mimi ni mjumbe wenu, nimetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura 7, wama arsalnaka illa kaffatan linnas bashira wa nadhira, na hatukukutuma ewe Muhammad isipokuwa uwe ni mjumbe wa watu wote, hali ya kuwa ni kubashiria watu kheri ya janna watakapompwekesha Allah jalla wa ala kutekeleza amri zake na kuwahofisha kwa kuwaonya kutokana na moto wa Allah jalla wa ala, watakapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kufanya uovu waliokatazwa nao. Hizi ni ayat zinazoeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa watu wote. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya nyingine, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad ni baba wa mmoja wenu katika wanaume zenu, walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, lakini yeye ni mjumbe wa Allah na ni mwisho wa manabii. Hizi ni nusus katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja ni nabii wa mwisho, na yeye kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika Allah jalla wa ala anakemea wale ambao wanaweza kuja kulidai hilo la unabii. Soma katika tafsiri za Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, hakuna dhalim zaidi katika wale wenye kumzulia Allah uongo kuliko yule ambaye amemzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo, au qala uhiya ilayhi, au akasema mimi napewa wahi, wala yuha ilayhi shay, na hali ya kuwa hakupewa wahi kwa chochote, akaamua tu kwamba mimi ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vyovyote awavyo, awe ni muislamu au kafir, akajiita ni nabiyullah, huyo ni akfaru nas wa afjaruhum mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana imepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu inda al-Bukhari, yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, nimepewa mambo matano ambayo hajawahi kupewa nabii kabla yangu yeyote. Nusirtu birru'bi masirata shahri, nimenusuriwa kwa kuogopa mimi masiratu shahri, mwendo wa mwezi mzima.
Watu walikuwa wakisikia habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata kama yuko sehemu ya mbali kiasi cha masafa ya mwezi mzima, anatetemeka mtu huyo, hata kama ni mfalme. Allah amempa jambo hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam la kuogopwa. Waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, na imejaliwa ardhi hii yote kuwa ni sehemu za kuswali na kadhalika ni tahara, sehemu yoyote ambayo fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-salah falyusalli, popote mtu itakapomdiriki swala, popote atakapokuwa basi na swali sehemu hiyo. Hakuna udhuru katika swala kwamba unajua mimi sina udhu, hii sehemu naona kama ina mikojo mikojo hii. Hakuna udhuru katika jambo la swala, kwa sababu Mtume swalla sallam amepewa jambo hilo, na waliotangulia walikuwa wakiswali katika mahekalu, hawaswali sehemu yoyote wala hawafanyi ibada katika sehemu yoyote, lakini Mtume sallam akafanya ardhi yote ni tahara na ardhi yote ni sehemu ya kuswalia. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam, wa uhillat li almaghanim, na nimehalalishiwa ngawira, mali zinazopatikana wakati wa mapigano baina almuslimin wal kuffar, jihadi ya haki, Waislamu wakashinda, wanachukua ngawira. Waliotangulia katika manabii walikuwa wakikusanya mali zile wanazichoma, lakini Mtume swalla sallam amehalalishiwa kuzila na akagawiwa mafungu katika Qur'an. Walam tahilla li ahadin qabli, na haikuwa halali kabla yangu mimi, haijawahi kuwa halali kabla yangu mimi katika manabii waliotangulia. Wa utitu shafaa, na nimepewa uombezi, shafaatul uzma, amepewa Mtume swalla sallam wa kuombea watu wahukumiwe baina yao, kadhalika wahukumiwe baina ya watu wa motoni na peponi, baada ya kuwa watu washateseka katika viwanja vya mahshar. Nasallallahu alafiyata wassalama. Mtume swalla sallam atasujudu na Allah, asujudu, ataomba na kumnyenyekea Allah jalla wala siku ya kiyama, huku watu wakiteseka, wale wenye madhambi na watu hawajahukumiwa kuingia peponi na motoni. Kisha Allah atamwambia anyanyuke, aombe anachokitaka, ataomba Mtume sallam, kisha atapewa ile shafaa, atakubaliwa shafaa yake, na hakupewa nabii yeyote kabla asiyekuwa yeye, ash-shafa'atul uzma. Kisha mahallu shahid, mahali pa ushahidi wa maneno yetu, wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa, na walikuwa manabii, nabii yeyote aliyetangulia kabla yangu anatumwa kwa watu wake maalumu. Wa bu'ithtu ila an-nasi amma, na nimetumwa kwa watu wote, mimi nimetumwa kwa ajili ya watu wote, Waislamu na makufar. Man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, atakayetaka ataamini, atakayetaka atakufuru. Lakini Mtume sallama ni watu wote, ametumwa kulingania risala aliyopewa na Allah jalla wa ala, na ni wajibu kwetu sisi kufuata. Asiyefuata huyo ni motoni, na atakayefuata huyo ni katika janna. Sallallahu yajalna min ahli aljanna. Sasa wewe shekhe, kama wewe huzijui nusus kama hizi mpaka wazungumza maneno kama yale kwa ajili ya kuwapoteza watu, kwa kutetea maslahi yako, humuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, huogopi kwamba utaulizwa na Allah jalla wa ala vile unavyopoteza watu na kuwababaisha na watu wakakuelewa kwa sababu una manzila kwa watu na cheo. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wa mfano wake wamuogope Allah jalla wa ala. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Jawab as-Sahih liman badala din al-Masih anasema rahimahullah ta'ala, man idda'a an-nubuwa, yeyote atakayedai unabii baada ya unabii wa Mtume sallam, wa huwa kadhib, na hali ya kuwa ni muongo katika madai yake, fa huwa min akthari al-kuffar, huyo ni katika makafiri zaidi kuliko makafiri wote, wa azlami dhalimin, na ni dhalim zaidi kuliko madhalimu wote. Hayo maneno yanapata katika kitabu cha Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala al-Jawab as-Sahih. Ndugu zangu Waislamu, inatakiwa watu muogope Allah jalla wa ala, na hasa walioaminiwa na Waislamu kuiongoza dini yao. Msiwapoteze watu kwa sababu ya matashi ya nafsi zenu. Wallahi mtakuja kuulizwa, tutakuja kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ni wangapi wanaopoteza watu? Huyu ni mmoja, lakini watu wengi wako wengi wa mfano wake. Mtu anaweza akasimama akazungumzia jambo la batil, akahalalisha ya haram, mtu akahalalisha mziki. Tunaona katika mitandao ahalalisha mziki, watu na watu waitikia Allahu akbar, Allahumma salli wa sallim alayhi, ittaqullah ayuha nas, ittaqullah ayuha umana. Na mfahamu kwamba maisha haya ni mafupi, na wallahi tutaulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mtu aandae maswali ya Allah kuyajibu. Utamjibu nini Allah jalla wa ala? Umepoteza Waislamu wangapi wewe? Utabebaje mizigo ya watu? Kwa nini usitosheke na kile unachokifahamu katika dini ya Allah Na ukamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama fanya uovu, fanya uovu wa nafsi yako, usiwapoteze Waislamu. Irhamun nas ayuha almashayikh, wahurumieni watu mnaoongoza, enyi mashekhe mnaoongoza Waislamu, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Warejesheni watu katika Qur'an na Sunna kwa mujibu wa vile walivyokuwa salafu salih, kwa sababu wao naqalu ilaina din, wametunukulia sisi dini. Wao wana haki zaidi ya kufuatwa ufahamu wao katika mambo ambayo yanatutatiza na kuangalia walifahamu vipi nusus, kwa sababu hakuna aya au hadithi wala mafunzo yote katika Uislamu isipokuwa wao waliyajua, na wanajua aya hii ilishuka lini na kwa nini imeshuka na ni wapi imeshuka. Kwa hiyo tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala ayuha nas, na kadhalika watu wajitaalamishe dini yao ili tufike mbele za Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa tumesalimika nyoyo zetu kutokana na madhambi mbalimbali, na tufike mbele za Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa ni suada, ni watukufu, kwa sababu utukufu wa mtu ni dini yake, na huwezi kuwa na dini sahihi mpaka dini uliyoisoma ukajifunza dini yako ukafanya ibada kwa mujibu wa ulivyofunzwa na mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ashfi mardana marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma ansur dinak wa kitabaka wa sunnata nabiyyik wa ibadaka almu'minin. Allahumma man arada bina su'an fa ashghilhu fi nafsihi waj'al kaydahu fi nahrihi ya sami'a ad-du'a. Allahumma ansurna ala man bagha alayna. Allahumma ansurna ala man bagha alayna. Wa man arada bina su'an fa ashghilhu fi nafsihi waj'al kaydahu fi nahrihi ya sami'a ad-du'a. Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi kulli makan. Allahumma ighfir lana dhunubana wa qina 'adhaban nar. Allahumma arhamna ya rahim waghfir lana ya ghaffar warzuqna ya razzaq. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Qum ila salati.